Changamke. Wanaume tumejipanga vizuri.
Injili ya Yesu yende mbele, injili yende mbele, injili ya Yesu yende mbele, injili yende mbele, injili ya Yesu. Oh, ndio maana bia yende mbele, ndio maana tunaambia yende, oh, ndio maana yende, oh, ndio maana tunaambia yende, oh, inachoma injili, inachoma injili ya Yesu, inachoma injili, inachoma injili ya Yesu. Ndio maana inachoma, ndio maana tunawaambia, ndio maana tunawaambia inachoma, ndio maana.
Eh. Eh, sawa. Kote naenda.
Ndio maana, ndio maana,
Eh?
ndio maana.
Imeisha.
Tia mpaka Bwana na nguvu zake. Vigelegele kwa Yesu. Neno.
Kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana. Kwa mataifa mbalimbali, nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Nitahubiri neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Watu wote waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Watu wote waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Kina mama waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Wale vijana waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Waimbe na kumsifu Bwana. Wale wadada waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Waimbe na kumsifu Bwana. Wale watoto waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya. Waimbe na kumsifu Bwana. Watu wote waimbe na kumsifu Bwana. Haleluya.
Ah.
Anatosha Yesu. Anatosha. Anatosha. Ni mshindi Bwana. Ni mshindi. Ni mshindi. Hakuna kufanana na Yesu.
Milima msaada wangu utatoka wapi? Katika Bwana wangu aliyezifanya mbingu na dunia kwa uweza wake. Akasema neno tu, akasema neno tu, akasema neno tu,
Ambaye huyu ni mtu wa Mungu kweli kweli, na ni muda mfupi atashuhudia muda mfupi tu lile kanisa na lina watu wangapi, ili mjue watu wa Shangani tunachokifanya ni kitu sahihi. Huyu ni mmoja, sawa jamani, huyu ni mmoja. Anakuja mwingine, askofu wetu wa Mueda wa Nampula atakuja, ambaye anasimamia yale makanisa, atakuja Jumamosi, kwa sababu tumewaita hawa. Kuna ile kozi ya umisheni na uinjilisti ambayo Global Disciples ambao wanatufundisha, tumemwita kwa ajili ya kufungua shule yetu pale na Mueda. Kwa hiyo atachukua mikoa yote ya huko kule, yule wa Nampula atasimamia kule. Kwa hiyo tumemwita ahudhurie ile kozi maalum ya umisheni na uinjilisti. Ni heshima yangu nimwite mchungaji Elias ashuhudie lile kanisa tumeanza lini pale Mueda. Karibu huku juu bwana, ajitambulishe. Pigia Yesu makofi. Sio haki hiyo. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Karibu mchungaji.
Haleluya! Haleluya! Amina. Ninayo furaha kubwa sana kuwepo mahali hapa. Mimi ni Mozambiki, lakini Kiswahili naweza nikasema naongea kwa 40%. Kama mengine hamtaelewa, najua Roho Mtakatifu atawajazia. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Mchungaji Elias Simon Balenya, nimeokoka, nampenda Yesu, ni mume wa mke mmoja na watoto wanne. Haleluya. Mimi ni mtoto wa hapa. Miaka 12 iliyopita huko nyuma, baba alifanya kazi za umisheni kule Mozambiki. Miongoni mwa watu waliookoka pamoja na mimi. Haleluya. Kwa hiyo nikutie moyo mpendwa, pale baba atakapokuwa na safari, anasafiri, anaenda Kongo, anaenda wapi, ungana naye katika safari yake. Ujue kule anapoenda kufanya ipo kazi kweli anafanya. Angalia, amepanda mbegu nyingi, lakini mimi nipo pale kwa ajili ya kuwakilisha, kuendeleza ile kazi ambayo ameifanya kule Mozambiki. Bwana apewe sifa. Mwaka jana nilifika hapa mwezi wa 12, sikuchelewa sana, nilikuja kama wiki moja, sikubahatika kuhudhuria ibada yoyote, lakini nikarudi tena nikaenda kule mwezi wa 10 nikaanza kanisa lile rasmi, tukiwa tunashirikishana na baba hapa kila hatua, anaendelea kutuombea. Tunamshukuru Mungu, kanisa linakuwa kwa kasi kubwa sana mpaka hapa tulipofikia kanisa lina washirika kama 150. Na mwaka huu tumefanikiwa kubatiza mara mbili. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana inayofanyika. Tuwakaribishe sana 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 Mozambiki. Na mwaka huu tuna ratiba ya mkutano wa Injili. Niwaombeni karibu sana Mozambiki, tuje kuivuna ile nchi. Bwana apewe sifa. Lakini pia kumbukumbu zangu zinasema ile miaka ya 2012 kuna timu ilikuja kutoka hapa Mtwara kuja kule pamoja na baba katika ile timu ya kuimba ya kwaya. Nikawa nauliza sijui mtafanikiwa kumuona hata mmoja au wawili, lakini kanisa limekuwa la kutembea tembea, wengine wakawa wameondoka ondoka, wanafunzi watakuwa wamesafiri. Huyu hapa. Asante sana, Mungu akubariki sana. Haleluya. Amina. Pia nashukuru kwa kuwa nipo hapa, nimekuja kwa ratiba ya mafunzo ya Global Uinjilisti na Umisheni. Kwa hiyo nitakuwepo pamoja nanyi hapa kwa muda usiopungua wa mwezi mzima. Kwa hiyo tutaendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwenu, lakini pia nina furaha na amani tele. Karibu karibu sana Mozambiki. Asante baba.
Ubarikiwe sana. Hebu mpige Yesu makofi. Kwa hiyo unapotoa sadaka yako hatutupi hewani, sawa? Watakuja wengi, watakuja wengi. Haya ni matunda, muda mfupi tu watu 150. Unaona hiyo? Na tunamshukuru Mungu kwamba tulipata hata pesa tukachangia mabati kununua kule.
Kanisa linaendelea vizuri. Tunataka ikiwezekana kuanzia mwaka huu mwishoni tuanze kujenga, tujenge tofali kwa sababu mvua ni nyingi kule, ili jengo lisianguke. Kwa hiyo tuendelee kumwombea, na kama kawaida wanawake nilivyosema, kama tunajua wanawake kazi yetu, eh?
Namshukuru Mungu, haleluya, namshukuru Mungu, haleluya,
Fupi ya kanisa la Shangani Miracle Temple Mtwara. Mpendwa mgeni rasmi, mwangalizi wetu wa sehemu ya Mtwara Mikindani, awali ya yote tumshukuru Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo kutufikisha siku ya leo ya kuadhimisha miaka 85 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kanisa la Mahali Pamoja, kanisa la Mahali Pamoja pia Shangani Miracle Temple tumetimiza miaka 28 tangu limeanzishwa. Tuna mengi ya kumwambia Mungu asante kwa kutusimamisha, kuliongeza, kulibariki kanisa. Kanisa la Shangani Miracle Temple lilianzishwa mwaka 1996 na mchungaji George Musa kwa kushuhudia nyumba kwa nyumba na kumpata kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Nelson Mkwawa. Huyu ndiye alikuwa mshirika wa kwanza wa kanisa alipomkubali kumpokea Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi, na yeye kutoa eneo alilokuwa analinda bosi wake Mr. Kaiza maeneo ya Shangani karibu na chuo cha umeme. Kanisa lilianza kwenye banda la kulisha ng'ombe. Kutokana na moto uliokuwepo, watu waliendelea kuokoka na wengi wao leo ni maaskofu, wachungaji na mama wachungaji na wainjilisti. Ndugu mgeni rasmi, muda hautoshi kwa kuorodhesha majina. Kanisa la Shangani limekuwa kama chuo cha manabii kwa sababu limezaa wachungaji wengi. Leo hii ni maaskofu wa majimbo, wengine ni wainjilisti wa taifa na jimbo na kadhalika. Sambamba na hayo, bado kanisa la Shangani limeendelea kuzaa makanisa mengi. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hilo. Limenunua viwanja vingi, limejenga majengo mengi, lakini pia limepanda makanisa nje ya nchi, Msumbiji, Kenya, Burundi, South Africa, Uganda na Kongo. Limenunua na kujenga makanisa ya kudumu Mozambiki kwa maana ya Msumbiji, Burundi, Uganda na Kongo. Lakini pia kanisa la Shangani limesomesha na linaendelea kusomesha wachungaji wengi katika jimbo, na kanisa pia limefanikiwa kuanzisha shule ambayo imekuwa kwenye 10 bora katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hiyo. Kwa sababu ya maadili ya watoto na elimu nzuri na bora inayotolewa katika shule hiyo. Pia tumefanikiwa kujenga majengo ya shule na jengo la kanisa kupitia sadaka na mafungu ya 10 ya washirika, ambapo majengo yanayofikia shilingi milioni 300 na fedha hizi zote zimetoka kwa washirika ndani ya kanisa. Haya yote ni sehemu ya mafanikio, lakini si hivyo tu. Kanisa kutoka kwenye watu wawili, mchungaji na kijana Mkwawa, leo hii tupo washirika 450. Mungu ni mwema sana. Mbali ya wale waliotoka hapa wakasikia wito wa kwenda shambani na wengi wakihamia miji mingine. Haya yote ni mafanikio ukilinganisha mji wa Mtwara ambao asilimia 96 ni Waislamu. Kwa ujumla, muda hautoshi wa kueleza mengi ambayo Shangani Miracle Temple tumetendewa na huyu Bwana Yesu. Leo tunapoadhimisha miaka 85 ya kuwepo kwa TAG nchini Tanzania, sisi tunamshukuru na kumpazia Mungu sauti zetu kutuwezesha Shangani Miracle Temple kufikisha miaka 28. Kwa hiyo tuna haki ya kumshukuru Mungu wetu na kumsifu na kumwabudu kwa nyimbo na shangwe na vigelegele. Haleluya. Hebu Hebu tuimbe tumshangilie kwa vinanda, matari, zeze na kucheza na kusema hata sasa Bwana ametusaidia. Haleluya! Taarifa hii fupi imeandaliwa na uongozi wa kanisa la Shangani Miracle Temple chini ya mchungaji kiongozi Mchungaji George Musa, na mimi Baraka Mwamakula nimesoma kama katibu wa kanisa. Mungu awabariki.